Mambo kama haya, fursa kama hizi zinapotoka, wakati mwingine watu wanaona kama ile seriousness haipo. Inapofikia kipindi cha mwisho ndio mtu anashtuka. Na hapo unaweza ukaona mwitikio mdogo, sio mdogo sana. Watu 6211 ni wengi, na ukiangalia kuna wengine walikuwa na madeni makubwa. Kwa mfano taasisi kama TANESCO wamelipa, VETA wamelipa na mashirika mbalimbali ambayo yamelipa madeni yake. Kwa hiyo unakuta wanaokuja kulipa wengi ni wale pengine wana madeni makubwa, na akiangalia msamaha wake ni mkubwa kidogo, unaweza ukakuta nyingine iko karibu 50% kwa 50. Kwa hiyo anaona kama nimesamehewa hii 50, kwa nini nisilipe hiyo 50 nyingine? Kwa watu binafsi ni wachache sana wanaojitokeza, japokuwa ni wengi ambao wanadaiwa. Kwa sisi tunaendelea katika kipindi hiki ambacho tumepewa tena muda wa kusogeza, tutaendelea kutoa taarifa na tuwaombe pia waandishi wa habari mtusaidie, kwa sababu lengo la serikali ni kurahisisha kwa Mtanzania wa kawaida au taasisi yoyote kuipa nafuu ya mzigo mkubwa ambao alikuwa anadaiwa. Sasa kama hawatatumia fursa hii, maana yake ni kwamba mwisho wa kipindi cha msamaha tunakwenda sasa seriously kuanza kunyang'anya watu ardhi, kwa maana kwamba tunapomaliza tu hapa tunatoa notice. Na hii ni rai pia kwa halmashauri zote kupitia orodha za madeni au wadaiwa sugu walionao waanze kuwaserve notice ili kipindi kinapoisha tunaanza kuchukua. Na nitoe rai pia hata kwa taasisi ambazo zina maeneo makubwa ambazo zimeacha, matokeo yake tunakuwa na changamoto nyingi za ardhi kwa watu kuvamia. Waendeleze ardhi zao na walipie kodi ya ardhi zao. Lengo letu ni kuona miji inapendeza, tunaondokana na uvamizi, lakini tunaondokana pia na kutokuwajibika kwa kulipa kodi ya ardhi ambayo ni sheria tunatakiwa kulipa. Ardhi ya Tanzania imepimwa kwa kiwango kidogo, ni kama hiyo 25% ambayo umesema. Lakini nifurahi tu kuambia kwamba mwaka huu wa fedha tunaoendelea nao tumepata mkopo mkubwa kutoka Benki ya Dunia wa dola za Kimarekani milioni 150, sasa na bilioni 345 pesa za Kitanzania. Na ni moja ya mradi ambao ni mkubwa sana, unakwenda sasa kurahisisha kazi za sekta ya wizara, kwa maana kwamba baada ya kuwa tumeshusha huduma katika mikoa, mikoa ile ilikuwa haijajitosheleza kwa sababu haikuwa na miundombinu wezeshi ya kuweza kufanya kazi vizuri kama vile tunatarajia. Kwa pesa zile na huu mradi tulionao wa usalama wa milki za ardhi kwa watu, kwa jamii, maanake tunakwenda kuongeza ofisi za mikoa, kwa maana ya kujenga ofisi mikoa yote, lakini itawekewa miundombinu ya mfumo ambao sasa hivi tunashughulika nao, ambao sasa ule muundo, hiyo mifumo inayokwenda kuwekwa inakwenda kuondoa pia changamoto ya mwingiliano katika umiliki wa ardhi, kwa maana kuwa na double allocation. Lakini tunaenda kuweka zile port cores ambazo zinakwenda kuwekwa 22 kwa nchi nzima, ambayo itarahisisha pia katika zoezi la upimaji. Sasa hivi upimaji kwa vifaa tulivyonavyo, maanake ni kwamba inakwenda karibu kilomita 90, ambapo ni mbali sana. Vile vitakavyowekwa inakwenda karibu kilomita 25, ni mahala pafupi. Ukitumia vifaa hivyo vinakwenda kurahisisha kwenye upimaji. Lakini pia tunakwenda kupata zile ramani za msingi za nchi nzima. Na katika ramani ya msingi ya nchi nzima inakurahisisha pia wewe unapopima sasa kufanya upimaji wa kawaida, unaweza kujua pia muundo wa ardhi ukoje. Kama kuna contours, kuna milima na mabonde, inakuwa ni rahisi kwako kuweza kujua. Na ule mfumo unakwenda kuwekwa sasa kurahisisha katika swala zima la upimaji. Tukiwa na ramani ya msingi, kupima hizi ramani zingine za kawaida inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini kuna swala zima lingine ambalo tuko nalo la kuweza kujua thamani ya ardhi kwa nchi nzima kupitia mradi huu huu ambao sasa hivi hata unapotaka kulipa watu fidia tunahangaika kutafuta kwanza ufanye utafiti ujue wanauziana vipi, alafu ndio upate kiwango. Sasa hivi ni nchi nzima itakwenda kupata ile thamani yake kupitia huu mradi tunaokwenda kufanya ili kuweza kurahisisha. Kwa maana ya kwamba tukishasimika ile mifumo ambayo tunakwenda kuiweka kila mkoa, tukatoka kwenye dijitali, kwenye analogia kuingia kwenye dijitali ambayo mpaka sasa tumeshamaliza kwa 100% zile ramani za ardhi pamoja na zile ramani za upimaji. 100% zote tumemaliza. Kwa hiyo kila mkoa sasa ukishaweka ile mifumo, manake sasa hata katika ule upimaji kuweza kuoanisha ramani za msingi, kaangalia zile ramani za upimaji na ramani za ardhi, manake tayari ile kazi inakuwa rahisi. Kwa hiyo tunasema tunakwenda kuongeza kasi ya kupima ardhi ya Tanzania baada ya kuwa tumeshasimika huo mfumo.
Tuna changamoto ya vijiji vingi kutopimwa. Mradi huu utakuwa na vijiji 250 ambavyo vitakwenda kupimwa, lakini haina maana kwamba sasa mamlaka za upangaji ambazo ni serikali za mitaa zitasimama kusubiri mradi huu, na wao sasa kwa utaratibu wao wa ndani wanatakiwa kuweka ile mipango yao vizuri, kuongeza kasi ya upimaji. Na katika zoezi hili tunakwenda kushirikisha taasisi binafsi, na kwa sehemu kubwa tutawapa taasisi binafsi. Sisi kama wizara tutabaki kusimamia na kufanya ile sehemu ndogo. Kwa hiyo tuna imani kwa utaratibu huu ambao tuko nao, kwa mifumo hii tunayokwenda kuweka, kwa vitendea kazi vinavyokwenda kupatikana, kasi ya upimaji inakwenda kuwa kubwa na ushiriki wa Watanzania katika kuhakikisha kwamba ardhi zao zinapimwa itafanyika. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba tunakwenda kuondokana na changamoto hii muda si mrefu, kwa sababu tumewezeshwa na serikali iko kuangalia lini tunakamilisha swala zima la upimaji katika ardhi ya Tanzania.
Tumepata mwaliko wa wizara kwa ajili ya kusikiliza maoni ya wadau, lakini pia leo wameintroduce mradi mpya ambao utaenda kupima maeneo mengi katika nchi yetu ya Tanzania na utarahisisha upimaji kwa siku za mbeleni. Kimsingi tunafurahi kwamba at least serikali inaweza ikakaa na wadau wake na kusikiliza yale maoni ambayo tunayo, kwa sababu hiyo ndio kazi kubwa ya serikali. Tulivyowachagua wao walikuwa ni wawakilishi wetu ili kusudi waende kule wakayatende yale, na pia sekretarieti yake ambayo ni watumishi, wakienda bila kusikiliza wadau wanaweza wakaenda kufanya kitu ambacho sisi wadau kwetu sio kipaumbele, lakini wakija wakitusikiliza wadau na tukiwapa maoni yetu wanayafanyia kazi. Kwa hiyo katika kikao cha leo tulikuwa tunaangalia kwa yale ambayo tulikuwa tumeyaongea mara ya mwisho mwaka jana. Je, yamefanyika kazi kwa kiwango gani? Na changamoto labda katika utendaji ni kwa kiasi gani? Na zipi zilisababishwa na wizara yenyewe, zipi zilisababishwa na sisi wadau, na zipi zilisababishwa na mazingira ambayo yapo katika hali tulionayo. Kwa hiyo ukiangalia katika utekelezaji, asilimia kubwa naweza kusema kati ya 60 yamefanyiwa utekelezaji, yale ambayo tulikuwa tumeona ni masuala ya muhimu sana. Kwa mfano mambo ya kodi ya ardhi, pia na mambo ya upatikanaji wa hati miliki. Na sasa hivi pia wamekuja na huu mradi ambao unasaidia kupata hati miliki na maeneo mengi kupimwa. Usipokuwa na nchi ambayo imepimwa, inakuwa ni vigumu sana kuendeleza nchi yako, kwa sababu huwezi ukajua nipeleke huduma fulani sehemu fulani kwa kiwango gani. Lakini ukiwa na nchi ambayo imepimwa ni rahisi kujua kwamba huduma fulani haijafika sehemu fulani na unaweza ukaifika. Lakini kwetu sisi wanasheria tulikopo tuna issues ambazo tulikuwa tunataka wizara pia izizingatie. Issue kubwa sana ya kwanza ni kwamba watu ambao ni wa serikali za mitaa hawaruhusiwi kufanya kazi ya mtoa viapo. Lakini ukienda pale wizarani wamekuwa wanasisitiza kwamba wanataka mkataba uliosainiwa na serikali za mtaa. Katika sheria ya Notaries na Commissioner for Oaths hakuna sehemu ambayo serikali ya mitaa inaruhusiwa kuapisha watu ambao wanaenda pale kwa huduma hiyo.
Mashirika yamejitokeza na kulipa kwa sababu yale yana uwezo. Lakini mwananchi wa kawaida ambaye hana uwezo, hata kama amesamehewa, lakini bado hata hiyo interest ambayo ile riba amesamehewa, asitoe riba, lakini hivyo hata ile yenyewe ile seed money pia anaweza sio na uwezo. Kwa sababu gani? Pili, unajua ili mtu aweze kulipa lazima apate value for money. Kwa hiyo unakuta sasa mtu ana kiwanja au ana jengo residential house ambayo haizalishi, ni nyumba ambayo anakaa, ni mjane au mfiwa au ni mtu ambaye hana kazi. Kwa ile source of income hawezi kwenda kulipa. Lakini pia ili mtu aweze kulipa lazima awe na value for money. Labda unakaa sehemu kiwanja hakifikiki, hamna maji, hamna umeme, hamna barabara. Unajiuliza for what value for money am I getting from this one? Kwa hiyo nafikiri inaweza kawa ndio imepelekea labda watu individuals wasiweze kulipa. One ni elimu, kuhamasisha watu, kuhamasisha watu kwamba walipe elimu, lakini pia na kuprovide services ili nione kwamba like I said napata value for money. Nalipa ile kodi ili mimi napata nini kutoka Hizo kodi ambayo nalipa napata kitu gani kutoka kwenye hilo? Kuboresha barabara, maji yafike, nafikiri itahamasisha watu waweze kulipa. Lakini pili ni kufollow up. Kama serikali umesema msipolipa tutafanya hivi, basi move ahead and do it. Otherwise inakuwa ni empty threats. Watasema kama kawaida tu. Watasema wata revoke hati, hata revoke, wanatishia tu. Kwa hiyo lazima pia na serikali iwe na ile willpower ku follow up zile threats zake. Then watu watalipa.